Kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania kimehitimisha kampeni yake ya afya na amani kwa kukabidhi jengo la kafeteria lililojengwa kwa ajili ya wagonjwa na wahudumu wa afya katika kituo cha afya cha Mavivi kilichopo katika eneo la Beni, DRC. Akikabidhi jengo hilo, kamanda wa kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Luteni Kanali Barakaeli Jackson Mlei, amesema jengo hilo litabaki kuwa kumbukumbu ya uhusiano mzuri baina ya walinda amani wa kutoka Tanzania na wananchi wa maeneo ya Mavivi.
Tumekuja kwa kuhitimisha kwa kukabidhi jengo ambalo wenzetu waliona ni hitajio kwao, na jengo hilo ni la kafeteria, kwa maana sehemu ya kulia chakula kwa wagonjwa na wauguzi. Katika vipaumbele ambavyo tulikuwa tumeviweka, cha kwanza kabisa kilikuwa ni kuwasaidia wenzetu madawa ambayo tulishafanya katika wiki moja iliyopita. Kingine ilikuwa ni kuhakikisha tunajenga hii nyumba ili iweze kuwasaidia, na mengine ambayo tutaweza kutokana na kadri Mungu atakavyotujalia tutaendelea kupunguza.
Akiongea kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali ya Oicha na wananchi wa maeneo ya Mavivi, Daktari Kasereka Nzara amewapongeza walinda amani hao kutoka Tanzania na kuongeza kuwa wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali katika kutatua changamoto za wananchi katika maeneo yao ya uwajibikaji.
Ilikuwa hitaji kubwa sana, kwani tangu kuumbwa ya hii kituo hatukukuwa na nafasi pa kuweza kutia watu wakati ya kukula. Hivi walikuwa wakikula ndani ya vyumba vyao, na hii haikukuwa mzuri kupitia afya, kukulia ndani ya chumba ambamo wewe unapanga wao umepangishwa, haiko mzuri kabisa ndani ya politique nationale yetu ya sante.
Kwa upande wake, afisa mahusiano wa kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Kapteni Paul Mwesongo, amebainisha kuwa hali ya uhusiano baina ya wananchi na walinda amani hao inaendelea kuimarika.
Ujenzi huu kwanza ni chachu ya kuongeza mahusiano na ushirikiano kati ya raia ambao tunawalinda katika maeneo ya uwajibikaji. Kwa hiyo watakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa ushirikiano kati yetu na wao tunapokuwa tunafanya kazi katika eneo la uwajibikaji. Hali ya mahusiano katika eneo la TANZBATT ambao TANZBATT 9 kwa swala la anti-MONUSCO haliko sana.
Naye Bi Kavatama Clarice, mwenyekiti wa kamati ya afya katika kituo cha afya cha Mavivi, amesema.
Bo, tulipokea wageni kutoka kubazi ya MONUSCO wa Tanzania. Walituletea msaada kutujengea fazi ya kukulia na tunashukuru kuwaendelea, wasichoke kutenda mema. Bo, ujumbe yenyewe niko nayo, tunaendelea kushukuru na kuambia wengine wa population kusudi ile haiko nyumba ya mtu moya. Kila mtu atapanga hapa kwa hospitali, ni nyumba nzuri, tutakuwa na kulia ndani, wagonjwa watakuwa na kula, wawire banakula, inaleta sura nzuri na hewa nzuri sana.
Nyuma yangu ni jengo la kafeteria lililojengwa na kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania. Jengo hili ni ishara ya uhusiano mzuri baina ya kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania na wananchi wa maeneo haya. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha afya cha Mavivi katika mji wa Beni, mimi ni Kapteni Denisi Alihaya, TANZBATT 9.